Mwanamke amekuumba na matumbo mawili, kuna tumbo la chakula na tumbo la kizazi. Tumbo la chakula linasafishwa na chakula unachokula, na ndio maana unaenda kujisaidia. Lakini lile tumbo la kizazi linasafishwa na homoni, vichocheo ambavyo hivi vinatengenezwa kwenye hypothalamus. Sasa wewe ukiweka kijiti au ukaweka unakunywa vidonge, kuna watu wanakunywa vidonge nyumbani kwako na vidonge wewe. Sasa kile kidonge unachokunywa kinaenda kuharibu ile hypothalamus isifanye kazi vizuri kwako. Matokeo yake wewe huwezi kupata usingizi vizuri. Matokeo yake wewe kichwa kitakuwa kinakusumbua. Matokeo yake utanenepa ovyo. Sasa Mungu aliweka lile ili tumbo lako unapoingia kwenye siku zako unasafisha tumbo lako la uzazi. Ukiacha kuingia kwenye siku zako mirija itaziba au utakuwa na vimbe. Wanawake wengi wana vimbe leo. Kwa nini? Walijiingiza kwenye uzazi wa mpango. Sasa hawa wengine unaona hata ndevu zinaota, alikuwa anasema ni tatizo, sio kitu rahisi, lakini mpaka ndevu zinaota, ujue kwamba mfumo wako umeharibika, na kama umeharibika unarudije? Ndio sasa hapa kwenye maziwa na asali. Lakini muache kutumia vijiti hivyo. Wengine wana vijiti hapo kwenye mikono yenu miaka mitano mingapi, madhara makubwa, na ndio maana hata hauwezi. Lakini huko mbele kuna magonjwa yanakuandama. Ukila vizuri utarudisha mwili wako ukae vizuri, ujue kulinda hata mwili wako wenyewe. Mungu alituumba huko ndani ya mwili kuna askari wanakulinda mwili wa kwako. Sasa unapoingiza vitu vingine, wale maaskari hawafanyi kazi tena kwenye mwili wako. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi sasa. Mungu akubariki.
Amen. Je, muko tayari? Saa 8. Karibu mkuu. Kama na kwenye upande wa kesho, kwa sababu unaona watu wanajalizika wanasema tuendelee. Maswali tapokea.
Mwalimu, mimi sio kwenye habari za kesho kwamba kama iko neno watasema wengine, lakini mimi nishukuru kwamba asante kwa semina hiyo ambayo akili yangu ilijua inaweza kuwa na makorokoro fulani, lakini sijayaona.
Ndio.
Umetupatia kitu ambacho kwa kweli ni uzima wa afya zetu, japo neno gumu, ni uzima wa afya zetu, kwa sababu ulipopita kwenye maji ukasema UTI haina dawa, dawa yake ni maji.
Amin.
Ni kweli kabisa. Ukienda kwenye maduka ya madawa humu unasema naumwa UTI, wanakupa dawa, alafu anakuambia hakikisha unakunywa maji sana. Maduka yote mwalimu hawasemi hii dawa iko vizuri. Ukisema hii dawa kwa UTI iko vizuri, unasema lakini hakikisha unakunywa maji sana.
Mengi.
Yaani watahimiza tu maji sana. Okay, nirudi kwenye hoja yangu mwalimu. Naomba niulize, una vitabu?
Asante. Vitabu vipo, lakini vitabu vina gharama. Sasa nataka niwaulize jamani, uliwahi kuona elimu bure?
Hamna.
Je, watoto tunawasomesha kwa bure?
Hapana.
Mtengenezaji? Ndio maana nimesema ningependa wale ambao mnataka vitabu vya Kiswahili, si ndio? Tutakaa na mheshimiwa, tutaangalia discount angalau kuanzia 10,000 mpaka 15,000. Si ndio? Then hivyo vitabu tuviandae, tuangalie ni wangapi wanavihitaji. Wewe utatupa taarifa, utaorozesha na hivyo vitabu vitakuja, ndio utakabidhi hiyo hela. Hatutaki hela. Wewe tutakupa, tukileta vitabu watakaokuwa wanataka watachukua, then utatupa nini? Pesa. Lakini baada ya kujiorozesha na kujua ni idadi ya watu wangapi na wamelipa wangapi. Hiyo tunataka tuwape promotion. Si ndio mkuu? Then la pili, ningewaomba wale wote ambao wamekuja kwenye semina, mumeandika hiyo daftari, itunze vizuri, na namba zangu za simu utaandika hapo sasa hivi, ili unaweza ukasahau muda wote ukanipigia, bwana nisaidie, kuna 1 2 3, si ndio wapendwa? Lakini kabla haya yote sijataja na namba, naomba tufanye zoezi moja ili muone humu ndani kuna wagonjwa wangapi, na hawa wagonjwa tunatakiwa tufanyeje. Baada ya semina tutakuwa na kipimo. Yule anayetaka kupima gharama ni 10,000. Kama hutaki rudi nyumbani salama. Ila nachokuomba, kama unapenda mwili wako basi jitahidi pale uende ukajue ni kipi kinauma. Ukimwi, malaria hatugusi. Ila maradhi ambayo hayatoki kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, sijui moyo, mfumo wa uzazi, mtendaji, mwenyekiti hawaelewani, wewe utayaona kule. Kwa hiyo Kwa hiyo naomba tusimame tufanye hili zoezi ili muone wagonjwa ni wangapi. Maswali napokea, msijali. Haya, tupashe. Tukiwa tunapasha tutapiga 1 2 3 1 2 3 1 2 3, mwisho 1. Wagonjwa mlikuwa mnamchekelea huyu mama, mnaenda kuwaonana hapa. Ukipiga kwa kupishana, maanake wewe dishi kwa heri. Nirudie? Nionyeshe? Utasema 1 2 3 1 2 3 1 2 3, mwisho 1. Sasa ndio utawasikia wanavyochanganya hapa. Haya, twende. 1 2 3. Haya. Haya, tuketi. Kwa hiyo wagonjwa wapo hawapo? Hilo ndio lilikuwa swali dogo tu. Karibu swali hapo nyuma mama.
Swali langu la kwanza liko hapa eneo la hiki cha tuliojifunza sasa.
Ndio.
Mara nyingi saga hivyo hivyo tukisha kaanga.
Unaikaanga na maganda yake, unasaga hivyo hivyo.
Swali langu la pili, eneo la ulilosema watu wengi mtoto akijamba eneo la kula. Nilikuwa naomba kuuliza hivi kujamba inaweza ikatokea kwamba ni ugonjwa, kwa sababu nimewahi mtu yani anajamba mfululizo. Yaani anajamba hadi yeye mwenyewe anasema yani eneo la haja kubwa linaniuma nilivyojamba. Sasa nikawa naamini.
Manake hewa ikiwa nyingi tumboni unaweza ukajama mfululizo. Tumbo likiwa na matatizo unaweza ukajama mfululizo. Ukiwa una amani na furaha unaweza ukacheka na ukajama. Hapo ujue moyo uko salama na salimini. Haujawahi kuona mtu anacheka huko analia huko anajama? Kwa hiyo ubarikiwe.
Unaweza ukatumia maji, ukawa unatumia maji lakini unakojoa mara kwa mara kila saa au kila dakika tu unaenda unakukojoa kojoa kuishi hata iwe usiku iwe mchana.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna bee ni kwamba hivi vitu tulivyojifunza ambao tunakwenda kuvitumia havizuru mama mjamzito.
Asante sana.
Lakini la che ni dogo tu kwamba labda maji tunaokunywa sisi kwa miji yetu ya Tunduma tumetawaliwa na maji sana, tunatumia ni ya mvua.
Yapi maji ya mvua?
Ya mvua ya kunywa, kwa sababu visima vyetu sio salama zaidi. Lakini je, haya maji tukiweka WaterGuard yanaweza kutusaidia?
Asante sana. WaterGuard yenyewe sio nzuri. Hamna side effect yoyote. Kwa sababu hii sisi tunaita kitaalamu food supplement. Hiki ni chakula lakini ni dawa. Umeelewa hapo? Tatu, kwenye upande wa unywaji wa maji, watu wote Mungu alivyotuumba hatulingani vipofu vya mkojo. Ukiona umekunywa maji mengi unaenda mfululizo, ujue Mungu wewe alikujalia kupaka kibofu ka mkojo kadogo. Ukiona imezidi, ujue wewe sumu ilikuwa ni nyingi, pale Mungu anakujalia figo zinafanya kazi, ile sumu ifanye nini? Itoke. Ukiona hujanywa maji, mkojo unatiririka kila dakika, enda kupima sukari. Lakini umekunywa maji mengi, unaenda haja ndogo sana, hamna diabetes. Pale uko salama, figo zinafanya kazi, sumu inatoka wapi? Mwilini. Kwa hiyo mkuu, usihofu. Kuna watu akinywa maji tu dakika 15 ameshakimbia. Maana yake kibofu chake cha mkojo ni kidogo. Kuna na wengine anakunywa maji, anatoka hapa na mkojo mpaka Mbeya. Na anaenda haja ndogo kama hana mkojo. Maana yake huyo kibofu chake cha mkojo Mungu amemjalia bado ni kikubwa na kiko vizuri.
Labda nisaidie pale, kuna vitu viwili anaposema habari ya kisukari. Kisukari iko aina nyingi mbili. Kuna kisukari ya maji. Figo zina, kuna kitu fulani tunaita nephron, kazi yake ndio kufanya absorption ya maji. Sasa kwa kuwa tezi zako hazijakaa vizuri, figo hazipati taarifa kutoka kwenye ubongo, maana ubongo ndio unaratibu kila kitu. Kwa kuwa ubongo haupeleki taarifa kule, ndio maana unaenda mara kwa mara, kwa sababu permeability za nephron hazifanyi kazi. Kwa hiyo jua kwamba lipo tatizo pia, lakini kwa ajili ya chakula na nini haina shida, unaendelea kutoa, ila ujue kwamba kama iko kwa namna hiyo, inawezekana kwenye hypothalamus kuna shida.
Sasa karibu mwingine pale nyuma.
Ulizwa basi niende lingine.
Karibu.
Asante. Kuhusu chakula, lishe bora, umetuambia angalau kuku au samaki, na huyu kuku inatakiwa achemshwe.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa je, samaki inakuweje?
Asante.
Ndio.
Kwenye upande wa kuku achemshwe. Weka nyanya, weka kitunguu safi. Pilipili safi. Hoho sawa. Hamna shida mzee wangu. Utakula vizuri samaki. Kwa sababu jamii Sikilizeni, kuku na samaki wana kitu tunachoita nyama nyeupe, hawana tunachoita red meat. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wale wanyama unaweza ukampika hata bila kumubanika, usiweke mafuta na sikuzuru chochote. Kwa hiyo samaki mpike vile vile kama alivyo, na kiiva unakuta pale kuna mafuta. Uongo kweli? Kwa hiyo baba, kinyanyuka hapa, pita sokoni. Mzee wangu karibu pale nyuma.
Nipo kwenye ulaji wa kuku.
Ndio.
Ninazungumzia kuna siku moja, japokuwa hao kuku sijawahi kuwala, hawa kuku wanaoita wa kisasa.
Ndio.
Waliwahi kunitahadharisha au kuku ukiwala maanake mfupa uruhusiwi kula.
Ndio.
Sasa ulizo langu umetusisitiza kwamba tule kuku na hujatupa mnyambulisho kwamba kuku wa kisasa ni sahihi kumla au la.
Ndio. Asante sana. Asante sana.
Alafu bei yake upande wa samaki, nazo samaki tumepata taarifa kwamba zipo samaki zinazotengenezwa kwa kemiko makali.
Ndio.
Baada ya muda fulani utakuta mtu ametunza wale samaki kwa muda mfupi, samaki wamekuwa ni wakubwa, wanafaa kwa mlo na watu wamewala. Sasa ninataka ushauri kwako dokta, kwamba hivyo vitu ni sahihi.